Ni mambo gani yatakayotusaidia kushikamana na sheria ya Allah? Hapa tuna mambo manne matano, niyataje kwa haraka haraka ili tuhitimishe kwa maswali. Jambo la kwanza ni kumwomba Allah akupe taufiki kwenye hilo, kumwomba Allah akupe hidaya kushikamana na Uislamu kisawa sawa. Alhamdulillah, tunamwomba Allah ndani ya swala, ihdina siratal mustaqim. Hiyo ni ndani ya swala, Allah tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kushikamana na yale walioshikamana nayo wale ambao Allah amesema aniwaneemesha, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Haulai humu alladhina an'ama Allahu alayhim, na hawa ambao Allah amewaneemesha walikuwa wameshikamana na sheria kisawa sawa. Kwa hiyo unapoomba dua hii na kusoma aya hii, ihdina siratal mustaqim, unamuomba Allah akupe thabati katika njia ya haki, sheria na Uislamu uliokamilika. Lakini zaidi ya hapo, omba hata dua ya kawaida. Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia Shaddad ibn Aus, ya Shaddad, idha ra'aita an-nasa qad iktanazu adh-dhahaba wal-fidda faknuz haula'i al-kalimat. Ewe Shaddad, unapoona watu wanajiwekea hazina ya dhahabu na fedha, wewe weka hazina ya haya maneno. Maneno gani? Allahumma inni as'aluka athabata fil amr wal azima ala ar-rushd wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik. Allah, nakuomba thabati katika jambo la dini, na kuomba tasarufu nzuri kwenye mambo yangu, na kuomba vile vitu ambavyo itakuwa ni sababu ya wewe kunirahamu na sababu ya wewe kunisamehe. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr. Muombe Allah akupe thabati katika jambo la hii dini. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Hii ittiba' inahitajia thabati, wathabatu min Allah. Jambo la pili litakalokusaidia kufuata sheria kwa ukamilifu ni muraqabatullahi azza wa jalla wa hifdhuhu, kumchunga Allah azza wa jalla na kumhifadhi. Ihfadhillaha yahfadhka. Jitahidi kuitekeleza sheria ya Allah kwa kadri ya uwezo, Allah atakufanyia wepesi kwenye kile kilichosalia. Fattaqullaha mastata'tum. Tatizo letu hata yale tunayoyaweza tunayaacha, alafu tunatoa dharura kwenye yale tusiyoyaweza. Yafanye haya unayoyaweza, usiyoyaweza la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na wewe ni masul kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Ukifanya kilichopo ndani ya uwezo wako, Allah anakufanyia sahali haya mengine yaliyosalia. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Kumhifadhi Allah ni kuhifadhi sheria za Allah, ni kutekeleza dini ya Allah, sawa na kumnusuru Allah. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini mkimnusuru Allah, Allah naye atawanusuru na atawapa thabati. Kwa hiyo muraqabatullahi azza wa jalla ni sababu ya kuifuata kwa ukamilifu sheria ya Allah, kumchunga Allah. Popote ulipo, amini kwamba Allah yuko nawe, anakuona, anakusikia. Kwa hiyo yapime yale ambayo unataka kuyasema na kuyafanya, anayaridhia, anayapenda. Kama ndivyo, he wallah, kama sivyo, kufa, koma, acha. Jambo la tatu litakalokusaidia ni musahabatu salihin min almu'minin, ni kusuhubiana na watu wema watakaokusaidia kwenye kuitekeleza sheria ya Allah azza wa jalla. Rafiki ana nafasi kubwa sana ya kumbadilisha rafiki yake. Hivyo chagua rafiki mwema ili akuvute kwenye wema, muepuke rafiki mbaya asije akakuvuta kwenye ubaya. Qala alayhi salatu wassalam, almu'minu mir'atul mu'min walmu'minu akhul mu'min yakufu alayhi dai'atahu wa yahutuhu min wara'ihi. Wal hadithu rawahu Abu Dawud wa hasanahu al-Albani. Almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min.
Yani mu'min anamsaidia mu'min mwenzake kuzijua dosari zake na kujiweka sawa. Mu'min ni ndugu wa mu'min, yakufu alayhi dhai'atah, anamlindia mali yake asiingie kwenye hasara. Wayahutuhu min waraihi, anamlinda, anamchunga, anamhifadhi. Tunaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, arrajulu au almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu anachukua tabia za rafiki yake. Kwa hiyo mmoja wenu aangalie nani wa kumfanya rafiki. Qala alayhi salatu wassalam, la tusahib illa mu'mina, usisuhubiane isipokuwa na mu'min, awe ndio rafiki yako, mwandani wako, yule ambaye mnakumbushana mambo ya kheri. Ukisahau anakukumbusha, ukighafilika anakutanabahisha. Huyu ndiye rafiki atakayekusaidia kuifuata kwa ukamilifu sheria ya Allah kwa kadiri ya uwezo wako. Ni wangapi walikuwa wamenyooka wakapinda kwa sababu ya marafiki? Ni wangapi walikuwa wamepinda wakanyooka kwa sababu ya marafiki? Kwa hiyo chagua, tafuta rafiki mzuri kwako, atakuwa msaada. Ishab man yanhaduka halu wa yadulluka ala Allahi maqalu, wala tashab man la yanhaduka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Suhubiana na yule ambaye hali yake inakuhamasisha uwe mcha Mungu, maneno yake usiulize. Usisuhubiane na yule ambaye hali yake inakutoa kwenye ucha Mungu na maneno yake ndiyo kabisa, huyu kwako hafai kuwa rafiki. Jambo la nne litakalotusaidia kubaki kwenye sheria ya Allah, adamu taarudhi lilfitna. Usijitietie sehemu ambazo zina shubha, eti kwa kujiamini katika imani yako, kwa mimi kwa imani yangu siwezi kuyumbishwa, mimi wanawake hawaniumbishi. Utayumba wewe mpaka usijue umetoka wapi unaenda wapi. Yale ya utata ya shubha yaepuke, wala usijiamini kwa imani yako kwamba mimi nafanya, mimi kwa imani yule hawezi kunifanya kitu. Unaweza kubadilika kabisa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kutufunza hilo akatuelezea habari za Masihu Dajjal, akasema man sami'a bid-dajjali falyan'a anhu. Wakati huo ukifika mkasikia habari za Masihu Dajjal kwamba amekuja, kaeni naye mbali, mkimbieni. Fawallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat. Sababu inawezekana mtu akawa na yeye anamtafuta Masihu Dajjal, yuko wapi? Mimi nina imani, lakini anapokutana naye akayumbishwa, na yeye akawa katika wafuasi wa Masihu Dajjal. Kwa hiyo fitna ikimbie, mambo ya shubha yakimbie. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wameitumia hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, la tatamannau liqaa al-adu wasalu Allah al-afia, msitamani kukutana na adui. Wanasema kuna adui physically, alafu kuna adui mfano wa hivi vishawishi, shubha na mambo ya kishahwa. Yaepuke hayo. Wallahi wapo wengi waliopotea kiutani utani tu hivyo. Kwanza mimi imani yangu bana, imani madhubuti, siwezi kuyumbishwa. Kayumbishwa maskini. E bana, usimpeleke mtoto wako chuo fulani, pale mazingira sio salama. Mtoto wangu jinsi nilivyomlea hawezi kubadilika, jiwe yule namwaminia. Wa kiume mwezi mmoja tu amekwenda amerudi, amevaa nusu makalio hapo. Nini mwanangu? Ababa mimi nishakuwa bana. Ndicho cha kwanza alichofundishwa huko chuo. Mtoto wa kike amerudi ametupa niqabu. Nini? Hali ya hewa nzito. Yaani hali ya hewa nzito kuanzia chuo kikuu. Primary ilikuwa nyepesi, sekondari ilikuwa nyepesi, umeenda chuo ndo kuna hali ya hewa nzito. Nasalullah salama. Kwa hiyo usijitie kwenye shubha wala usimtie mtu wako kwenye shubha. Hii itakusaidia kubaki sehemu salama. Bora uonekane dhaifu, hujiamini kwamba yule yeye na msikiti na yeye hatoki nje, baki huko ndani kama ndio salama yako. Yule ndani ndani na yeye hatoki, wacha abaki ndani, ndio salama. Wanawake wangapi tumewafungulia milango ikawa ni sababu ya kupotea. Na siku hizi dunia inavyokwenda, mwanamke anaona aibu kuwa housewife. Kazi yako nini? Mama wa ndani.
Wanaona hii angalau waseme mjasiria mali. Na wale ambao wake zao wamewatoa nje wanakiona cha mtema kuni, Allah wahifadhi. Mnakwenda kutafuta maisha pamoja, kumbe mwenzako ana chake anachotafuta. Kwa hiyo tusiingizane kwenye shubha, itakuwa ni sababu ya kututoa kwenye mstari pole pole, adamu taarudhi lilfitna. Jambo la mwisho kwa kumalizia ile katika yale ambayo yatakusaidia kubaki kwenye sheria ni alilmu nafi', elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ni elimu gani? Ni ile elimu iliyofuatana na kuifanyia kazi. Ni ile elimu ambayo unaifanyia kazi, ndiyo elimu yenye manufaa, si ile kwamba najua hiki najua hiki najua kile. Hapana. Al-Imam Al-Asbahani rahimahullahu ta'ala anasema kwenye kitabu chake Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, walaysa al-ilmu bikathrati ar-riwaya, elimu si wingi wa kuwa na mapokezi. Nimehifadhi hadithi 1000, nimehifadhi Qur'ani kwa qiraa sijui ngapi. Laysa al-ilmu bikathrati ar-riwaya wa innama huwa al-ittiba'u wal-istimal. Elimu ni kule kuitumia na kuifuata. Yaqtadi bis-sahabati wat-tabi'in, unawaiga masahaba na wanafunzi wa masahaba. Wa in kana qalila al-ilm, huyu anazingatiwa ana elimu hata kama elimu yake ni ndogo, madamu anaifanyia kazi. Qala wa man khalafa as-sahabata wat-tabi'in fahuwa dallun wa in kana kathira al-ilm, na atakayekwenda kinyume na mwenendo wa masahaba na tabi'in, huyu amepotea hata kama ana elimu nyingi. Ndio watu wa bid'a hujifakhiri kwa hili. Sisi wataalamu wa nahwu tuna ilmu ya balagha, ilmu ya mantiq, ilmu ya arudh, ilmu ya kadha, ilmu ya kadha. Aina antum min ittiba'i salaf? Sawa, mjue hiki, mjue hiki, mjue kile. Je, kweli mnawafuata wema waliotangulia? Elimu iko hapo. Si kujua fani hii na fani hii na fani ile ukajifakhiri kwa hilo, na kwenye amali wewe ni dhaifu, sifru lyadain. Laysa hadha min alilmi fi shay. Alilmu nafi' ni ile elimu ambayo inamtengeneza yule mwenye elimu. Sasa elimu hii ni sababu pia ya kukufanya ubaki kikamilifu kwenye sheria ya Allah azza wa jalla. Qala Allah tabaraka wa taala, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Wanafiki wanapopata jambo la amani au hofu, Mtume alayhi salatu wasalam katuma jeshi, zikaja habari zikawafikia wao kwamba wameshinda au wameshindwa, adha'u bihi, wanazieneza zile habari, wakati msemaji ni Mtume alayhi salatu wasalam. Walau radduhu ila rasuli, na lau wangezipeleka kwa Mtume, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale wenye amri na mamlaka kati yao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wengelijua wale ambao ni watohoaji kati yao, kipi cha kusema, kipi si cha kusema. Si kila mtu ni msemaji, msemaji ni msomi. Si kila mtu ni wa kutoa mwongozo, anayetoa mwongozo nani? Ni msomi. Hii ni kuonyesha fadhila ya wanazuoni na fadhila ya elimu kadhalik. Ndio inakwambia hili sema, hili usiseme, hili fanya, hili usifanye. Kwa hiyo unahitaji elimu ili ufuate sheria kwa namna iliyokamilika. Nimalizie na kisa ambacho ni maarufa kinachoonyesha umuhimu wa elimu katika kuifuata sheria, au elimu kuwa ni sababu kubwa ya kumbakisha mtu kwenye mstari. Yule bwana aliyeua watu 99 min Bani Israili, nafsi yake ikamsuta, akahitaji kutubia. Akauliza, nani msomi anipe maelekezo? Wakamwonyesha mtu mmoja ambaye dhahiri yake alikuwa ni msomi, kumbe sio msomi bwana. Akamfuata akamwambia, inni qataltu 99 nafsa, nimeua watu 99, fahal li min tauba, naweza kutubia Allah akaikubali tauba yangu? Yule bwana akasema, du, watu 99 hakuna. Fantadha saifahu faqatalahu faakmala bihi almi'a. Yule bwana akachomoa upanga wake akamuua.
Wakawa wametimia watu wangapi? 100. Akauliza tena msomi, kweli akaonyeshwa msomi. Akamuuliza, fahal li min tauba, je, naweza kutubia? Bwana akamwambia, waihak waman yahulu bainaka wa baina tauba, kwa nini isiwezekane? Nani anaweza kuweka pazia kati yako na tauba? Mlango wa tauba uko wazi. Wanazuoni wanaweka watu katika sheria sahihi ya Allah Azza wa Jalla, lakini wewe mwenyewe pia kuwa na elimu ni sababu ya kubaki katika mstari sahihi. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Huu ni wito kwangu mimi mzungumzaji, lakini kwenu nyinyi wasikilizaji, kadhalika wafuatiliaji, turudi Waislamu kwenye ukamilifu wa sheria ya Allah Azza wa Jalla. Izza yetu ipo huko, utukufu wetu upo huko, na tutambue kwamba dunia inajitahidi usiku mchana kumvua Muislamu vazi lake la Uislamu. Hivyo ni vyema Muislamu akalitambua hili, naye akafanya jitihada zake pamoja na kumwomba Allah taufiki, abaki kwenye dini yake na aendelee kujipamba na Uislamu wake kwa namna iliyotimia. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla kama tulivyomuomba mwanzo wa muhadhara, tunamalizia kadhalika na dua hiyo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kabla ya kufunga,